Nje ya utumishi wangu kwa chama chetu, kama mnavyokumbuka, nimewahi kushikilia nafasi ya rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kufuatia uchaguzi wa kihistoria wa Machi 2017. Kwa sababu zote hizi, ninaamini na ninapenda kuamini kwamba ninyi wanachama wenzangu mnaamini kuwa nina sifa za kutosha za kugombea nafasi ya juu kabisa ya uongozi katika chama chetu, yaani nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa, kama sifa hizo zilivyoainishwa katika ibara ya 10.2 ya katiba ya chama chetu.
Hujatangaza utagombea. Sasa hili nisikilizeni kwa makini. Mimi sijasema nagombea. Simsubiri tu muda useme. Shida iko wapi sasa? Ingekuwa mimi kutokusema kwangu nimemzuia mtu yeyote asiseme, hilo jambo jingine. Vitu vingine vinapikwa ndani jamani, viacheni vipikwe viive. Haya, wengine wanasema Mbowe umekaa sana tu 1 years, miaka 20. Ni hivi. Miaka 20 ya kukomaa. Hebu wewe jaribu kukomaa kwa miaka 20, fanya kazi yangu uone ngoma yako itakavyokuwa.
Nimeshawasilisha taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa chama chetu ya kuondoa kusudio langu la kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanganyika nililowasilisha tarehe 6 Agosti 2024. Badala yake, sasa nimewasilisha kwa katibu mkuu kusudio rasmi la kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama taifa katika uchaguzi mkuu ujao.
Mwingine analinganisha na kwambia hata Nyerere aling'atuka. Nyerere alikuwa mtumishi wa umma, rais wa nchi, analipwa mshahara, analipwa marupurupu, hafungwi, hashtakiwi, hanyang'anywi mali, anatukuzwa, anaishi kwenye nyumba za umma. Sisi wa Chadema unaotuona hapa wote hawa wanajitolea.
Naomba nirudie tena. Kwa sababu hiyo, mwanachama wa Chadema au mtu mwingine yeyote anayeona ajabu au anayechukizwa au kukwazwa na uamuzi wangu wa kutangaza nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu atakuwa ama hajui au amesahau au hataki kuenzi na kuendeleza urithi tulioachiwa na wazee wetu Edwin Mtei na Bob Makani wa kuachiana madaraka ya uongozi ndani ya chama kwa njia ya uchaguzi huru na wa haki.
Unasema Mbowe ondoka, watakaoniambia Mbowe ondoka ni wanachadema hawa. Watakaoniambia Mbowe gombea ni wanachama hawa na viongozi wangu hawa. Tutaelewana mambo yetu ya ndani yanawahusu nini?
Mtu wa aina hiyo anatakiwa kuelimishwa au kukumbushwa juu ya urithi wetu huu, na kwa vyovyote vile asiruhusiwe kutuletea utamaduni tofauti katika kubadilishana madaraka na uongozi katika chama chetu.
Watu wako nje wanasema pilipili usizokula za kuwashia nini? Sasa hebu tuachieni Chadema yetu, tutaipanga kwa kadiri tunavyopenda ndani ya Chadema. Na ni hivi jamani, katiba yetu ya chama haimlimiti mtu yoyote kugombea nafasi.
Ndugu zangu na wanachama wenzangu, niruhusuni sasa nizungumze kidogo juu ya urithi wetu kama chama, juu ya urithi tulioupewa na wazee wetu, ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbilewi Mtei na marehemu Mzee Bob Nyanga Makani. Wazee wetu hawa walikuwa wasomi waliosomeshwa katika mila na desturi za kisiasa za Kiingereza. Bila shaka walikuwa wanafahamu Na walizingatia funzo la kutong'ang'ania madaraka.
Kwa hiyo mambo ya mimi kugombea ama kutokugombea sio issue. Issue tunajenga nyumba moja. Tunabebaje fito zetu kwenda kwenye malengo yetu? Na mnafikiri chama hiki ni cha viongozi hawa? Hiki chama leo ni chama cha wananchi. Kuna wanachama na Watanzania wengine ambao sio wanachama wanakiangalia Chadema kama chama kilichosimama kikuu cha upinzani. Hii ni sauti ya umma wa Tanzania. Tunategemea mtu yeyote mwenye busara na akili timamu ataiombea neema Chadema wakati wowote, wala sio kumwangalia Mbowe wala kumwangalia Lissu. Angeiona Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva.
Asante, asante. Asanteni. Asanteni. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Naomba sherehe zetu tuzihifadhi kidogo. Kutakuwa na muda wa kusherehekea. Sasa tufanye kazi kwanza. Nchi yetu na jukumu la kupigania hoja za msingi nilizozitaja, kunahitaji aina mpya ya uongozi na mbinu mpya za mapambano. Kwa bahati nzuri, katiba yetu ya chama imetupatia mwongozo wa aina ya uongozi unaohitajika katika hatua hii ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia. Kwa mujibu wa katiba yetu, hatua hii ya sasa inahitaji kiongozi mwenye historia ya uadilifu na kukubalika na jamii.
Chadema kama chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Sasa ndugu waandishi wa habari, msiingie katika vita hiyo ambayo haina dereva ya kugombanisha Chadema.
Sasa naomba mniruhusu nizungumzie swala la ukomo wa madaraka. Ili kuweza kutekeleza majukumu yanayodaiwa na mazingira ya sasa ya mapambano ya kidemokrasia, tunahitaji kuimarisha chama chetu katika maeneo mbalimbali muhimu. Kwanza, tunahitaji kufanya maboresho katika katiba ya chama chetu. Chama chetu kimekuwa kikubwa sana. Hakuna tena hofu ya kukosa viongozi katika ngazi mbalimbali za uongozi wa chama. Michuano mikali ambayo tumeishuhudia katika chaguzi za chama zinazoendelea ni ushahidi tosha kwamba chama kimekuwa. Katika mazingira haya, hatuna budi kurudisha tena utaratibu wa kikatiba wa ukomo wa madaraka katika chama tuliokuwa nao katika miaka ya mwanzo ya chama chetu. Kuweka ukomo wa madaraka katika uongozi wa chama sio tu kutaondoa uwezekano wa viongozi wa chama kung'ang'ania madaraka, bali pia kutawezesha kujengeka kwa utamaduni wa kuandaa viongozi wapya wa chama wa kila kizazi.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya Mzee Mtei wakati anajiandaa kung'atuka kwenye madaraka yake ya mwenyekiti mwanzilishi wa Chadema. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi. Naomba kurudia. Ukomo wa madaraka utapunguza sana, kama sio kuondoa kabisa, Upambe na uchawa unaoshamiri pale viongozi wanapong'ang'ania madaraka katika mazingira yasiyokuwa na ukomo wa madaraka. Katika hili ni muhimu tukumbuke tahadhari aliyowahi kuitoa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema yafuatayo kuhusu hatari ya wapambe na machawa. Alisema yafuatayo: kila nilipokuwa nikitaka kung'atuka, walikuwa wakiniambia, Mwalimu, endelea tu, hii nchi ni changa na umeitoa mbali. Nchi hii haitaendelea bila wewe. Nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea. Mwalimu anasema, nami niliendelea hadi pale nilipokuja kugundua kumbe nchi changa walioiongelea ni familia zao na hazitaendelea bila mimi kuwepo madarakani, maana walikuwa hawana uhakika kama rais ajaye atawaacha katika nafasi walizokuwa nazo. Hii habari ya pesa huwa tunaambiwa tutaletewa hela wakati wa uchaguzi. Tutaletewa hela na wenye nini? Na matajiri wakati wa uchaguzi. Mimi uchaguzi wa 2005 nilikuwepo, nilikuwa mwanachama mwaka mmoja. 2010 niligombea nikashinda. 2015 niligombea nikashinda. 2020 nilikuwa mgombea. Hizi hela ambazo huwa tunaimbiwa za matajiri, mimi sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Sijawahi kuziona. Nazisikia sana kwenye chama. Muulizeni mtu yeyote ambaye amekuwa mkurugenzi wa fedha wa chama chetu. Hivi tumewahi kuletewa fedha bilioni ngapi na matajiri wetu? Tumewahi kuletewa ngapi? Mimi sijawahi kuziona. Tumekuwa tunakopeshwa kopeshwa pesa miaka ya nyuma. Tunakopeshwa kopeshwa na baada ya uchaguzi huwa tunazilipa. Mmesahau yale matusi yale kwamba mwenyekiti wetu anajilipa pesa. Anajilipa pesa ya chama. Mmesahau? Nyie wanachama wapya kama hamfahamu, 2005 kulikuwa na tuhuma mwenyekiti anajilipa hela baada ya uchaguzi wa 2005 kwa sababu alitukopesha pesa za chopa. 2010 matusi hayo hayo yakawepo kwa sababu mwenyekiti alitukopesha pesa za chopa. Tulimlipa. Navyofahamu mie. Na mimi nilikuwa wa kwanza lakini jamani, tulisema mwenyekiti akope. Kwa nini inakuwa shida anapolipwa anatukanwa, tunanyamaza? Kwa hii habari ya kwamba pesa huna hela, kweli sina, ningependa kuwa na nyingi nyingi. Lakini hata kama ninazo, ni zangu, sio za chama. Ninachopendekeza waheshimiwa, kitu ambacho nimependekeza, pesa ni muhimu kwa uendeshaji wa shughuli za chama. Ni muhimu. Na ili tuwe na pesa za chama badala ya kuwa na pesa za mtu binafsi, inabidi tutengeneze mkakati wa kutafuta pesa za chama.
Na inawezekana, inawezekana. Inawezekana, proof kwamba inawezekana ni huu mkutano wa leo. Mimi sijatoa senti 10 yangu, sijatoa. Tumeuliza watu wema wanaotuunga mkono, jamani, kuna hii shughuli tunaomba mtuchangie. Tuko hapa kwa sababu watu wamefanya nini? Wamechanga. Sasa hizo ambazo wanazichanga kwa shughuli kama hizi tuzitafutie mkakati ziwe zinachangwa kwa chama. Tumetengeneza nafikiri utamaduni huu, utamaduni wa mtu mmoja akizipata zinakuwa za kwake, zinakuwa za kwake. Nikizipata mie hazijaenda kwa Mnyika, hazijaenda kwa katibu mkuu. Tunafanya shughuli ya chama hii, tunafanya shughuli ya chama kwa kuomba hela kwa watu watusaidie, kwa sababu wanakipenda chama. Lakini tumeruhusu utaratibu ambao badala ya kuzipeleka kwenye chama zinaletwa kwenye mifuko yetu binafsi. Na pendekezo langu ni kwamba utaratibu huo hauko sawa sawa. Hauko sawa sawa. Nikigongwa na gari hapo nje inakuwaje? Au umesahau kwamba haya maisha tumeazimwa, hatuna mwenye nayo. Ikitokea wewe ambaye tunakutegemea kwa kila kitu, bwana mkubwa akasema njoo, akakupenda zaidi kama mnavyosema, sisi chama tunaishia wapi? Tunafanya shughuli za chama, operesheni, tunaambizana hivi, mwenyekiti tafuta hela, Mheshimiwa Lissu tafuta hela, tukafanye operesheni. Hizo pesa tunazoambiwa tutafute, sio tutafute tuzilete kwenye chama, tuzitafute halafu tufanye nini? Tuzitumie kwenye operesheni za chama kwa kadri busara zetu zinavyotutuma. Huo utaratibu sio mzuri. Ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Chama hakina pesa za operesheni, ila mwenyekiti na makamu wake wanazo, wanazopata kutoka kwa watu wanaokipenda chama. Tunahitaji seriously kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati wa ambao ni sustainable wa kutafuta pesa za chama. Watu wema wakiwepo hewala, wasipokuwepo hewala vile vile. Sawa sawa.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of